Unakujaga mtihani unajua kwenye makubaliano kama haya ambayo hii nafikiri wasanii ambao ni upcoming inabidi wawe very smart, kwa sababu unakuwa una njaa sana ya kutoka, unakuwa na njaa sana ya kwamba kazi zako ziweze kusikika.
Mm. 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 Mm.
So unaweza ukajikuta maskini ya Mungu haufikirii, you're just in for it.
Haufikirii chochote,
Sijui
Mm.
uko
umeelewa?
Yeah.
desperate,
Yes, unakuwa desperate kiasi kwamba unaweza ukapewa mkataba, wewe unataka tu utoke. Alafu sasa mtihani unakuja, unaweza ukatoa ngoma sasa ndo kama hii ikaenda ikahit mpaka
Mm.
afu baadaye mkwanja uoni,
ukajuta kwa nini ulikubaliana na
Mm.
baadaye mkwanja
nini.
Na hiyo huo
uoni.
Ya, unaweza ukajikuta unatumia nguvu kubwa sana kutengeneza hit song alafu return yake hauipati.
mkataba. Yeah.
Yeah, so crazy. But mara nyingi hii migogoro ya wasanii na management kuvutana kwenye masuala ya asilimia si mara ya kwanza kwa Fido na wasanii wengi tumesikia, lakini kwake hii imekuwa mbaya kwamba hata ile ambayo anastahili kuipata pia na yenyewe amekuwa haipati. So it's crazy. Lakini jamaa of course anaendelea kufanya poa. Ngoma yake hii hapa ni moja kati ya ngoma inasumbua sana, Joy. Inadaiwa kwamba ni ngoma ambayo kwa the way ambavyo inavyofanya vizuri sasa hivi angeweza kutengeneza mkwanja. Unajua kuna kuwaga na yale mapato ambayo yanapatikana kwenye hizi streaming platforms, lakini jamaa kinachomuuma ni kwamba licha ya wimbo kufanya vizuri, lakini hapati chochote. Na baada ya kutoa hiyo kauli, wengi wamekuwa wakiona kama vile ana talent na anaweza akafanya poa yeye mwenyewe. I don't know, let's just wait and see tuone itakaje kaje, au sio bana?
The Switch.